Lakini leo wanao nafasi nyingine tena ya kuitafuta nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mpambano mdau na mwanachama wa Simba Sports Club, lakini mashabiki wa Simba leo wanataka kuona mnyama akipata ushindi leo. Msimamo wa ligi kuu ya NBC hivi sasa, watani wa jadi wa Simba Yanga wanaongoza wakiwa na alama 46 baada ya kucheza michezo 18, lakini Simba mwenye michezo 17 mpaka sasa. KMC Complex. Kikosi cha Simba, Elie Mpanzu na Leonel Ateba wanaongoza safu ya ushambuliaji katika mfumo wa wachezaji wa 4 4 2, kwa maana 4-4-2 4-3-3. Adamu Omari Adam, Beno Halfani Ngasa, Lampard Charles Sabianka wako katika laini ya kushambulia juu. Nyuma yao ni Amade Momade, Selemani Ibrahimu Omari na Meshaki Abrahamu. Yanga. Assalamu alaikum Tanzania Prisons wanaanza kabumba. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, Afrika Mashariki, ulimwengu wote wa soka. Karibu sana uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Simba Sports Club, Falme wa Nyika akicheza na wajela jela Tanzania Prisons. Wanajipanga tena Simba, Ladack Juma Chasambi, Sabianka sasa wanapoteza. Ateba anaichopo katika nafasi, oh, nje. Hata hivyo ni offside. Ilikuwa nafasi murua kweli kweli. Ladack Juma Chasambi, Fadlu Davids anampigia makofi. Shashale weka pasi nzuri sasa. Ladack Juma Chasambi cheza goalkeeper Sebu Samson. Ilipigwa pasi moja murua sana ikamkuta Ladack Juma Chasambi Wonder Kid. Elie Mpanzu Ngoma Fabrice anaweka pasi nzuri, Mohamed Hussein Zimbwe Junior akijaribu kucheza Sebu anaificha tena, anaiondosha ile. Athumani Sufiani Mwamfua, ilipigwa pasi moja matata kweli kweli, unaiona kabisa lakini huwezi kufika. Mohamed Hussein alitaka kumtafuta Leonel Christian Ateba Mbida, anakata pasi ile kumtafuta Elie Mpanzu, au anaweka pembeni sasa. Mohamed Hussein anaweka ndani kule katika nafasi ya Ateba, cheza vizuri kabisa, bado inanyunyizwa ndani, Sebu anaidaka vyema kabisa. Moja kati ya kizuizi kwa dakika hizi, pasi litambaa chini chini, Leonel Ateba akakataliwa na Sebu Samson. Jaribio la pili, maumri kupima vinasaba kama mpira upo kweli, mpira kipaji ama mazoezi. Nawekwa ndani katika nafasi, mpira gongo, what a save! Katanua mbawa maridadi, nafasi nyingine tena, jaribu kucheza kula, amepoteza Abdul Razak Hamza. Maridadi kweli, Sebu Samson akaonyesha utofauti kwamba yeye anao uwezo wa kucheza kwa mikono uwanjani, mtu pekee ndani ya kikosi cha Prisons mwenye uwezo ama mwenye kibali cha kutumia mikono. Amejitanua vizuri sana Sebu Samson katika dabi ya Kariakoo. Jashalewa cheza maridadi kweli kweli Jashalewa, lakini imekuwa ni off target. Dada Elie Mpanzu sasa ana dive na kuondosha kutoka kwa mtaalam Jashalewa. Yusuf Kagoma anamwekea tena Elie Mpanzu, anataka kupima vinasaba, anambia nipe tena. Ateba anamminyia sasa Shomari Kapombe, V pass. Oh wow! What a goal! Jashalewa anapiga sensema malunde sensema. Oh, Jashalewa anapiga bao moja la kiteoni, kama vile tuko katika usiku wa majioni ya Champions League, kumbe ni NBC Premier League. Moses Ambrose pasi milioni. Selemani Kanyika anaonekana mwenye furaha kweli kweli, mwana Simba huyu. Shomari Kapombe akaweka pasi ya upendo, pasi ya upendo wa Agape, paradise pass, ikamkuta katika nafasi Jashalewa.
Ameweka bunduki moja kabisa, ballistic missile, rocket kali juu kabisa, sebusebu na uhodari wote. Angefikaje pale? Simba wanafurahi, Dar es Salaam ni nyekundu. Fabrice Ngoma, mwalimu wa midfield, cheza pasi maridadi kweli kweli, pasi tamu, ni sweet pass kwa Zimbwe Junior, wengine mwita Shabalala, weka cross ndani kule, Ateba Afanalek Lionel Christian Ateba Mbida amepoteza nafasi nzuri kabisa. Zimbwe Junior aliweka pasi moja maridadi ama cross bora sana ndani kule. Ateba alikuwa na nafasi pengine ya kutuliza mpira na kuweka kambani, angefunga bao la 9 pengine msimu huu. Ladack Juma Chasambi anaongea sasa, Ateba, Ateba na ficha Lionel anamwekea kwenye nafasi ile, Elie Mpanzu ni mkemia, amepima vinasaba vya golikipa Sebu Sebu, amegundua hawezi kufika pale. Catalyst ni mkemia mkuu sasa. Elie Mpanzu anamtazama golikipa, anafunga bao la kwanza kwake katika kikosi cha Simba Sports Club, kipenzi cha wanasimba Ahmed Ali. Semaji hili linanyanyuka kwa furaha kabisa. Tazama Ladack Juma Chasambi, Mbida akaweka konga, akaambia kula mwili huo. Elie Mpanzu mkemia anapima vinasaba, amegundua golikipa pengine na upungufu mahala mguu wake wa kushoto, hakuna nafasi kwake. Zubeda na furahi, sio wa Simba, ni furaha kweli kweli. Elie Mpanzu bao la kwanza kwake ndani ya NBC Premier League. Wanao sasa Ateba Mbida, oh, Zizu style, anaweka katika nafasi ile, Shomari Kapombe, Shomi anakafata, oh, wow! Wanaokudharau ipo siku watakusalimia kwa heshima. Wanaokudharau ipo siku watakusalimia kwa heshima. Ni Ladack Juma Chasambi final, yes, yule yule aliyewaliza wana Simba Tanzanite kwa raha, yule yule anaofurahisha KMC Complex. Ladack Juma Chasambi Wonder Kid, wakamdharau, heshima inarudi tena nyumbani. Shomari Kapombe, water pass, Ladack Juma Chasambi. Wanaokudharau ipo siku watakusalimia kwa heshima, watakuimba. Ni Ladack Juma Chasambi yule yule. Ladack Juma Chasambi anaimbwa, Ladack Juma Chasambi anaimbwa. Football ni mchezo wa makosa. Wakati wa Benjamin Asukile anakuna ndevu pale. Wow, wow, wow! Ni first half imeisha, uwanja wa KMC Complex hapa. Moja kati ya story bab kubwa ni Ladack Juma Chasambi kufunga bao baada ya maneno mengi, hatimaye leo anafurahisha wana Simba. Deborah Fernandez Mavambo akiingia kuchukua nafasi ya Yusuf Kagoma, lakini pia Selemani Ibrahim kwa upande wa Prisons ametoka na nafasi yake imechukuliwa na Ezekia Mwashilindi. Deborah Fernandez Mavambo. Wacha tuone kipindi cha pili, kandanda imeshaanza. Mimi ni Baraka Mpenja, Mwamba wa Malila, fahari ya Itete. Sigino kimekaa awa sasa, Jashale wa anaka pasi maridadi sasa, Elie Mpanzu ni off target, amechezewa ndivyo sivyo. Kadi ya njano kwa Shamu Chefondo Malona. Adamu anamiliki mali ile, anakata pasi kumtafuta Beno Ngassa, Beno piga nje, off target. Attempt ya Beno Halfani Ngasa kwenye bench pale, utulivu ni mkubwa sana. Shaban Mtupa, kocha msaidizi wa Amani Josia. Adamu anakwenda nje bila shaka. Dakika 90 zimemalizika, Simba top on the table. Simba wako juu ya msimamo wa alama 47, michezo 18. Yanga nafasi ya pili, michezo 18, alama 46, tofauti alama moja. Amani Josia ameshapoteza mchezo 3-0, anakwenda kumsalimia Fair Play Fadlu Davids.
Simba anafurahi. Frank Gwaluma, mshabiki wa Simba kindakindaki, mwamba wa Goba huyo anafurahi jukwani. Mwenge, Dar es Salaam, Simba 3-3, wakati Tanzania Prisons 0 ama 0. Tukutane wakati mwingine. Bye bye, assalamu alaikum, amani iwe nanyi.